Na bosi wako ni amri, amri lazima itii. Sasa jamaa si wana risasi, wamepata nguvu, wakasonga mbele. Yep, namna hiyo. Sasa hivi wanawarudisha nyuma, nasonga mbele namna hiyo, wanachukua majeruhi, wanarudi nao nyuma. Sante. Sasa walikuwa na escape ule mtego, manake unajua hapo wamekaa kikaangoni muda mrefu sana, wanapiga, wanashambulia, wanarudi nyuma. Yep, jamaa anatumia makombora kaka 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 kaka. Say, hapo mwanaume anasikia kizunguzungu, mawenge, hajapigwa. Sasa vikosi vinavyokuja ni asubuhi, tena sawa. Vikosi hivi vinakwenda na magari ya kivita. Kwanza kuna vifaru, lakini pia kuna magari ya chuma. Kuna tofauti kati ya kifaru na magari ya chuma. Twende sawa. Magari ya deraya, magari ya deraya ni kama haya unayaona hapo, hamna kifaru hapo. Twende sawa. Haya ni magari ya chuma au magari ya kivita kwa lugha nyingine. Twende sawa. Kifaru ni kitu kingine kabisa. Watu wanashindwa kutofautisha, mradi tu kina minyororo basi wanajua ni kifaru. Ah. Sasa wakarudi kwa jikusanya sehemu moja, wote wamerudi nyuma. Safi sana. Sasa wamekaa sehemu moja tu. Sasa wamekaa sehemu moja, na maana adui watapambana naye ni mmoja,
Embarrassing.
na hakuna wasiwasi katika hilo. Twende sawa.
Thanks for doing my last. If you hadn't, none of us would be here. Boss, my boys can still fight.
You're gonna need 'em to.
Anyway, sasa basi kuna askari mmoja majeruhi ana crow, yuko peke yake. Sei, kaachwa nyuma, wenzake wameshatangulia, amemwacha, yuko hoi vibaya sana. Atafika na maumivu makali. Huyu ni lieutenant. No, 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 no. Huyu hapa anaitwa ni lieutenant, second lieutenant Dave Saben ndio jina lake. Dave Saben, hali yake mbaya sana, si mchezo, ana hali mbaya kwelikweli, kwa sababu alipigwa kombora, alikuwa ameshikilia machine gun akatupwa.
For us.
Sasa kule kambini wanajiandaa na magari ya chuma, wanataka kuja kuwapa msaada.
Men
Je, watafika? Ndo sina hakika, sio sawa.
Wounded. So we're gonna have to hold tight. Conserve your ammo, make sure your men are focused.
Jamaa kama kisha watu wako wana focus, yani wanaangalia mbele. Mambo ya uzembe hayatakiwi hata kidogo. Twende sawa.
Let's make sure we don't lose any more.
Na anaambia kisha hatuwapotezi watu tena. Unaona bwana? Kwa hiyo hawa wanakwenda pembeni kidogo, wanagawanyika. Twende sawa. Vikosi viwili wasikae mahali pamoja. Plan, vita ni plan, na askari anayejua kupanga vita, wewe ndo askari hodari. Kupigana vita sio kazi sana, kupanga vita. Twende sawa, namna ya kuplan kwamba tunapita hivi, tunafanya hivi mpaka itokee, ushindi upatikane.
On the way, One.
Hiyo ndio shughuli.